Kwa nini tunaandamana au kwa nini tuandamane? Tunaandamana kwa sababu mfumo wa utendaji, mfumo wa utekelezaji, mfumo wa utawala bora umeparalyze. We have no place to speak. Bunge limebemendwa, limetepeta, kwisha, liko chali. Limegeuzwa kuwa puppet ya government. Who will speak on our behalf? It's ourselves. It's our country. Ni nchi yetu sisi, sio ng'ombe wala punda wao watakaotuswaga wanavyotaka. The only thing, hatutapindua nchi, ila ikifika wakati wa kufanya maamuzi warudie walichofanya mwaka 2020, ndipo watakapojua kwamba maharage sio mboga, ni kitafunio cha chai. Hatua za maandamano ni hatua za kutuma ujumbe kwa wenzetu kwamba mnachofanya hatukitaki. Ni hatua za kijamii, za kistaarabu. Na ninaposema hivi, ndugu zangu, hawa jamaa wameshindwa, ninamaanisha ukiona serikali imeshindwa jukumu lake la msingi la kuzalisha ajira, la kuzalisha wataalamu competent wanaoweza kusimamia fursa, serikali inaanza kuuza fursa kwa wageni. Mwaka wa 10 haizalishi ajira. Hatukuwafukuza wakoloni hapa kwa sababu ya ngozi yao. Kama ni madaraja, mpaka Wajerumani walitengeneza madaraja kwenye nchi hii na Waingereza. Kama ni mazao na kilimo walifanya hapa. Kama ni elimu, elimu yao ilikuwa bora, ndio maana tunasemaga mila nne la zamani. Walitupa vyote. Walichokizuia ni kutupa ile capacity ya kuown future ya taifa hili. Kwa sasa niwape mfano. Fursa kama bandari ambayo tumeipata kwa neema za Mungu, sio creation ya CCM. It is just there. Serikali ya Chama cha Mapinduzi imeipeleka bandari zetu zote kwa kigenge cha watu wanadanganya Watanzania kwamba kuna nchi au taifa linaitwa Dubai, Emirate of Dubai. Hakuna nchi wala taifa with international recognition inayoitwa Dubai, haipo. DP World ni genge la watu wachache wanaofikiri sisi ni malofa. Ndio maana tumetamka, tuko mahakamani not by default. Tumewaambia mahakamani, Dubai sio nchi. Rasilimali za nchi haziwezi kuwekwa kwenye mikono ya wageni. This agreement is full of unconscionable terms. Very clear, ziko very clear. Na hili tunataka kila mmoja ajue, hatujaenda mahakamani. Manake we are preparing to send the message they will never forget. Ili kulinda rasilimali. Tuko tayari sisi tupotee, lakini watoto wetu they should not suffer the way we have suffered. Hatufanyi maigizo. Huwezi kuchukua bandari, miundo mbinu yake yote, umekopa mabilioni yanalipwa kwa tozo za watu, unakabidhi kwa kundi la watu wachache bila kueleza wao wamewekeza nini. Watu wanasema kesi imeisha. Kesi haijaisha. Mahakama ilisema sheria imekiukwa, wao wamefungwa mikono. Tumeenda mahakama ya rufaa ili ifungue mikono na itangaze mkataba ule ni haramu. Hatutasita kuja kwa Watanzania na tutazungumza lugha ngumu haijawahi kutokea kwenye taifa hili. Mali ile ni ya Tanganyika. Narudia tena, bandari mali asili ni mali ya Watanganyika. Wazanzibar wana mali zao, na mali za Zanzibar wao wameingia mkataba wa miaka 5. They know umuhimu wa kutunza rasilimali zao, kwa sababu wana bunge, wana viongozi wanaopenda taifa la Zanzibar. Zanzibar ni nchi. Mali za Tanganyika ziko tu kwenye uangalizi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano. Hakuna mahali tumeipa serikali ya Jamhuri ya Muungano mali za Tanganyika. Kwa hiyo haiwezi kumpa mtu mgeni maisha yake yote bandari yetu.
Ndio maana tunawaambia. Kwa nini tunaandamana? Tunawaambia iga ni haramu. Mkataba huu mlioingia ni haramu na unaathiri future yetu wa Tanganyika. Jambo la pili, mnaona huku mbugani nyinyi Arusha, imefikia stage mtu analalamika eti wa Palestina wanaonewa. Mgogoro wa Israeli na Palestina ndio mgogoro huu huu wa Wamasai na serikali ya Chama cha Mapinduzi. Unamnyang'anya mtu ardhi aliyoumbiwa na Mungu. Wewe ukiita Ngorongoro ni mbugani, Moleli ni nyumbani. Wewe ukiona mbuga, yeye ni sehemu kitovu chake kilipozikwa, ni sehemu imani, msingi wa maisha yake, msingi wa utambuzi wake, msingi wa uchumi wake, msingi wa mila yake imejikita na kujiunganisha na ardhi yake. Anatoka tu, uwezo ukamhamisha mtu Pemba eti ukampa ardhi mbadala Kilimanjaro, maana yake unataka kumfuta kwenye historia. Leo hii tunaona upimaji wa maeneo yote ya ufugaji yanapimwa kuwa hifadhi. Umeona hifadhi zozote zinazopimwa kuwa maeneo ya wafugaji? Na wanaofanya kazi hiyo wako wanatafuna mishikaki Dodoma. Siku moja nilisema, sijui ng'ombe hao wanafikiri wanatunziwa na kulishwa kwenye migongo ya wafugaji, wanakula majani. Tunapinga uondoshaji wa Wamasai Ngorongoro. Kama kunahitaji eneo mbadala la mifugo, la malisho, wakapimiwe. Ngorongoro waache, ni nyumbani kwao, sio hifadhi. Ndio mbuga ambao wanyama na watu wanakaa pamoja. Wewe umewahi kumuona Mmasai anakimbizana na swala? Watu wanaoachwa swala wameachwa huko huko. Wengine wanatangaza nchi yao ndani ya mbuga yetu. Bila aibu unaandamana, Palestina anaonewa. You don't have tears to cry for your brothers in Ngorongoro. Huna machozi wala sauti ya kupiga kelele kwa ndugu yako anayepigwa Simanjiro. Huna sauti wala kelele ya kupiga kwa ndugu yako anakwenda Ndolezi. Unakwenda kama zuzu tu. Hata Wamasai ni taifa teule pale walipo, sio taifa lililolaaniwa, ni taifa teule, wana haki ya kumiliki ardhi yao. Mungu hawezi kukumba bila kukupa ardhi, vinginevyo tungekaa mawinguni. Tunapoandamana tunamaanisha kwamba serikali isituchezee. Leo nimeona mpaka vijana wa bodaboda wameaminishwa kwamba bodaboda ni ajira. Mtu anasema kabisa, sina pa kwenda, mimi leo siwezi kuandamana kwa sababu nisipoandamana siwezi kula. Yaani kwa hiyo tofauti yake na kuku wa kienyeji haipo. Na haoni umaskini huo anaumbiwa na serikali ya CCM. Nchi hii sio maskini, ni kwa sababu tuna watu ambao hawana uthubutu, hawana utayari, hawana ubunifu na mbingwa wa mikakati iliyoshindwa. Ndio maana sauti ya umma tunasimama kama Watanzania. Ndio maana sauti ya Watanzania tunasimama kuzungumza na kuwaambia tuwaunge mkono Chadema. Wamebeba utume na ujumbe wa Watanganyika, wamebeba utume na ujumbe wa Wazanzibari. Tuna sababu gani ya kutokuwaunga mkono? It's not a walk in the park. Naomba tusipongeze mtu. Hatutakiwi kumpongeza rais, hatutakiwi kumpongeza serikali, hatutakiwi kumpongeza, hatupongezi muuaji aliyetuua. Tuko msibani hapa. We should tell them the truth that guys, tunahitaji tukae nyumbani na wake zetu. Hapa tulipo sipo. Kwa hiyo Mtanzania, we ni mwandishi wa habari, baba yako kikokotoo kimemkwepa, anapigwa kikokotoo huko. Kuna mtu anakaa bungeni anasinzia tu na kutafuna mishikaki, anaondoka na milioni 200. Baba yako miaka 40 anapewa milioni 18, haitoshi hata kununua bajaji. Wanachompa sana sana ni imtoshe kununua vidonge vya kisukari afe taratibu. Alafu nasema I don't have any cause to demonstrate. Wewe utakuwa kilaza wa ajabu kabisa. Leo hii kwenye taifa letu, tozo kwenye simu, tozo kwenye simu. Tumetumia mamilioni ya kodi ya Watanzania kuweka mikonga, kuweka nini, tozo kwenye simu. Nani amebaki salama? Miaka 10 serikali haijaumba ajira. Wewe uko unazungumza, unazunguka tu na bahasha mpaka kwapa limechanika. Si andamani, si andamani, kwapa limechanika huku. Hayo sio maandamano. Kwa nini usije tuzungumze kwa sauti moja tusikike? What do you want?
Mkulima unalima mazao, mtu hajawahi kulima, hajui shamba linashikwaje, yuko kwenye chumba kama hichi anatafuna korosho na sharubati, ndio anayepanga wakulima wakauze wapi. Who is safe? Who is safe in this country? Tizama polisi, ndugu zetu polisi hawa, tuko pamoja. Si wote viatu vyao vinaomba site kama vya kwangu, utafikiri gari ya mashindano, vyote vimeisha soli. Hali ya maisha ngumu, hawalipwi ration zao, hakuna aliye salama. Who is safe? Tusikubali kugawanywa. Mtu mmoja alikuwa ananiambia, Mwabukusi, msiandamane kushirikiana na Chadema. Chadema walipinga maandamano. Nikamwambia, nyinyi mlitupa kibali. Chadema wangeandamana juu ya vyumba vyetu vya kulala. Sitakiwa tupewe kibali kwanza, ndipo tuwaombe wenzetu. Hawakutupa kibali. Alafu ambaye hakutupa kibali anatuambia usishirikiane na Chadema. I'm not a fool man. Chadema wanazungumza lugha ya ukombozi, wote tutakuwa nao sambamba. Kwa hiyo ninachowaomba waandishi wa habari, kalamu zenu, nyinyi ndio watu wa utafiti. Waambieni wa Tanzania CCM haijawahi kufanikiwa kwa mpango wowote. Walianza kilimo cha kufa na kupona, wameshindwa. Walianza elimu kwa wote, wameshindwa. Wakaanza ubinafsishaji ukageuka kuwa uuzaji, wameshindwa. Siasa ya ujamaa na kujitegemea, wameshindwa. Jambo pekee CCM wanaloliweza kwa sasa ni kuteka watu na kuiba uchaguzi. That's the only thing anaweza kufanya kwenye taifa hili. Ogopa unakuwa na mawaziri wote wanajigeuza kuwa mabepari uchwara, wanaenda kumiliki mabasi na maduka na saluni, hawasimamii fursa za nchi. Unakabidhi rasilimali, opportunity za ajira, opportunity za future ya nchi mikononi mwa wageni. And you think the nation is safe. Ndugu zangu, nikitaka kuongea nitapanda mpaka juu ya... Niwaombe wana Arusha, tuna kazi moja, kuzungumza kupitia miguu, kupitia mabango. Write anything on your chest, ukituma ujumbe waambie this is not a walk in the park. We are pissing, we are crying, we have pain in us. Bora mtusikilize. Na viongozi wa Chadema tulikuwa tunaomba mlichukue hili ujumbe, mmewatumia wa kutosha, wana uamuzi wa kuwasikiliza au kuwapuuza. Baada ya hapa muwapelekee, tutaomba na sisi tutakuwa tayari mstari wa mbele kabisa, front line, kuanza kuzungumza lugha ambayo mkandamizaji ataielewa bila kupata ufafanuzi. Mungu ibariki Tanganyika, Mungu ibariki Zanzibar. Peoples.